Ndugu wanahabari, lengo kuu la kukutana nanyi hapa au la warsha hii kama nilivyoeleza kwamba ni kujadili huu mwelekeo wa mvua za msimu. Naomba hilo mlisimamie vizuri, na tunapofika mwisho mhakikishe kwamba kila mmoja ameweza kuelewa vizuri na anaondoka hapa akiwa tayari ana lugha nyepesi ambayo ataweza kufikisha utabiri huu kwa wananchi. Hasa ukizingatia kwamba utabiri wenyewe mtauona ni utabiri ambao unaweza kuwa na impact katika jamii. Kwa hiyo ni vizuri kwamba tukauelewa vizuri na tukaweza kuuwasilisha kwa njia ambayo ni sahihi zaidi. Kupatikana kwa utabiri huu kwa usahihi na kwa wakati itachangia katika jitihada za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan katika kukuza uchumi wa mwananchi mmoja mmoja, nchi kwa ujumla, pamoja na kuboresha miundombinu na huduma za kijamii hapa nchini. Na sasa ninapoelekea kuhitimisha maelezo yangu haya mafupi, napenda kuwakumbusha kufikisha taarifa hii kwa usahihi na kutafuta, kupata na kuwasilisha ufafanuzi na maeneo ya ziada ya kisekta kutoka kwa wataalamu wa sekta husika ili taarifa iweze kuifikia jamii kwa ukamilifu. Aidha, nizidi kuwakumbusha kuendelea kuwa mabalozi wazuri wa TMA katika kuelezea na kusisitiza umuhimu wa matumizi ya taarifa za hali ya hewa kwa jamii katika shughuli za kila siku, hasa kuelezea wananchi kwamba taarifa hizi wazipate kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa, kwa sababu kuna watu wengine ambao wanagogo wanapata taarifa ambazo sio sahihi. Kwa hiyo taarifa zile wakizitumia hazitakuwa nzuri katika shughuli zao za maendeleo. Ni nani anayeweza kueleza wananchi kwamba taarifa hizi za hali ya hewa msigogo mkazipata kwenye mitandao, lakini hakikisheni kwamba mnapata taarifa ambazo ni sahihi kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa? Ni nyie wanahabari. Tukishirikiana na nyie vizuri, mkaelewa vizuri na mkaweza kuifikisha taarifa hii kwa wananchi, basi wananchi wataweza kujua ni taarifa gani ambayo aitumie kwa shughuli za maendeleo. Akigogo anagogo ili aangalie tu kwamba hali ikoje, lakini akitaka kutumia aitumie taarifa ya kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa. Lakini tumeiona kazi yenu kubwa kama nilivyosema awali, ambayo inafanywa na vyombo vya habari hapa nchini, ambayo kwa kweli ina matokeo chanya. Na niseme tu kwamba mimi kwa nafasi yangu kama makamu wa tatu wa rais wa Shirika la Hali ya Hewa Duniani, vyombo vya habari Tanzania katika kutoa taarifa za hali ya hewa tuko kati ya nchi ambazo ziko juu, vyombo vya habari vinafanya vizuri. Kwa hiyo naomba niwapongeze na tuhakikishe kwamba tunaendelea kuboresha zaidi, tusirudi nyuma, tusonge mbele, ili siku moja tufikie mahali ambapo tunaambiwa sasa vyombo vya habari vya Tanzania ni namba moja katika kutoa taarifa za hali ya hewa kwa wananchi katika nchi yao ya Tanzania.